Majina naitwa Salama Habib Ziaka, ni mtendaji wa kata Nkinga. Nipo hapa kuweza kuelezea au kutoa elimu kwa wananchi wa eneo langu, kwa maana ya wananchi wa kata ya Nkinga, kuhusiana na zoezi zima ambalo linaendelea kwa sasa kitaifa. Zoezi lenyewe ni zoezi la anwani za makazi pamoja na postcode. Ukisema anwani za makazi ni muundombinu unaotambulisha mtu alipo, anapopatikana ama anapotakiwa kupelekewa huduma, kwa maana ya kwamba kutambua nyumba, ofisi alipo ama eneo la biashara. Na anwani za makazi ni neno ambalo linategemea vitu vitatu ambavyo ni namba ya nyumba kwa maana ya kiwanja, njia za barabara pamoja na postcode. Ili tuweze kufanya anwani za makazi ni lazima tuweze kutambua kwamba na nyumba ina namba, lakini pia kuna barabara ambazo zimeshatambulika na ndipo inapokuja postcode. Na postcode ni utambulisho ambao unabeba vitu vifuatavyo. Postcode yenyewe lazima iweze kutambua kanda, kutambua mkoa, wilaya, kata. Tukishavitambua hivyo, ni rahisi kuweza kujua kwamba mtu yupo katika kata fulani, barabara namba fulani au barabara inayoitwa jina fulani na nyumba namba fulani. Zoezi hili linafanyika mijini pamoja na vijijini, na zipo taratibu za uwekaji wa namba kwa upande wa mjini na upande wa vijijini. Mfano, kwa upande wa mjini tunachozingatia, tunazingatia upande wa kulia na kushoto, kwa maana ya kwamba wapo watu ambao wako upande wa kulia ama kuna majengo ambayo yanapatikana upande wa kushoto na upande wa kulia ambayo yana utaratibu wake wa ugawaji wa zile namba. Zinaenda kwa namna ya witiri na shufa. Na kwa upande wa vijijini, kwa maana kwamba ni maeneo ambayo hayajapimwa, zile namba huwa zinaenda kwa mtiririko ambao ni wa moja kwa moja, haina kuangalia kwamba ni kulia ama ni kushoto. Lakini kwa upande wa mjini tunaangalia, ndio maana tunasema kwamba lazima zitambulike zile barabara. Zile barabara zikitambulika ndo zinatupa urahisi wa kuweza kugawa anwani za makazi ama kugawa namba inayotakiwa nyumba iweze kupewa namba kwa namna moja ama nyingine. Tunaangalia kwamba tupo kwenye barabara, tuangalia upande wa kulia na kushoto. Hivyo wananchi lazima watapewa namba katika nyumba zao kwa kufuata utaratibu huo ambao ni utaratibu katika ugawaji wa namba za nyumba. Lakini pia katika anwani za makazi upo utaratibu unaotumika kutoa namba. Ili nyumba iweze kuwa na namba, kwanza nimesema kwamba ni lazima kuweza kutambua kiwanja. Kile kiwanja kinaweza ikawa kina hatimiliki ama ni kiwanja kinachomilikiwa na mtu mmoja. Kama ni kiwanja kinachomilikiwa na mtu mmoja, pale unaweza kukuta kuna majengo zaidi ya matatu, na yote majengo hayo yapo ndani ya kiwanja kimoja. Jengo moja ambalo litakuwa ni jengo kubwa litabeba namba moja, kwa maana ni namba mama. Mfano unaweza ukafika pale unatoa namba ukasema hii jengo, hii nyumba kubwa itapewa namba moja. Lakini zile nyumba nyingine ambazo zipo ndogo ndogo zitapewa namba tegemezi, kwa maana ya kwamba itakuwa ni namba 1A, namba 1B, namba 1C kutokana na wingi wa majengo yaliyoko pale. Mfano mzuri ni katika taasisi. Tunazo taasisi za kiserikali, kuna mashule. Katika shule kuna madarasa mengi, lakini unapokuwa unatoa namba za jengo unatoa namba moja, kwa maana hiyo namba moja itaibeba taasisi nzima. Lakini utakuta kuna nyumba za wafanyakazi, zile zitabeba namba tegemezi. Kwa hiyo itategemea kuna nyumba ngapi ambazo zinatumika na wafanyakazi. Mfano pia mwingine kama hospitali. Hospitali kuna majengo mengi ambayo yanatoa huduma mbalimbali, lakini yote yako chini ya hospitali.
Hospitali ile itapewa namba labda namba 2 kutokana na ule ugawaji, yule mtu anayetoa zile namba amefikia wapi, anaweza akatoa namba 2. Lakini akitoa namba 2 kuna majengo ya wafanyakazi ambayo yanatumika kama malazi kwa maana ya nyumba za kuishi. Zile nyumba za kuishi zitapewa namba tegemezi, kama kwamba itakuwa ni namba 2A, namba 2C, mpaka majengo yote yaliyokuwepo pale yatakapokuwa yamekamilika katika kuhesabiwa. Katika zoezi la AnuaniZaMakazi nisema kwamba inabeba vitu vitatu, kwa maana kwamba ni kiwanja, barabara na postcode. Lakini kitu ambacho kinatakiwa kitambulike kwanza ni barabara, utambuzi wa barabara. Barabara lazima zitambulike kwa majina. Kwa hiyo ili hizi barabara ziweze kutambulika kwa majina ni wananchi wa, kwa mfano kama huku Mkinga tuna maeneo yanaitwa vitongoji, ni wananchi wa kitongoji husika watakaa pamoja, utaitishwa mkutano, watakaa pamoja, kishakaa pamoja, watajadili barabara zilizomo katika eneo ndani ya kitongoji kile, wazipe majina. Zile barabara zikishapewa majina, kinachotakiwa kufanyika ni kuweka vibao vya majina yale kuanzia mwanzo mwa barabara na mwisho mwa barabara. Kwa mfano, kuna barabara inaweza ikawa katika kitongoji kwa mfano cha Mwanza Road kwa upande wa Mkinga, ikaitwa Ushirika. Ile barabara lazima wananchi wote waweze kuitambua. Na barabara ile lazima mwanzo mwa barabara inapoanza barabara kuwekwe kibao na mwisho mwa barabara kuwekwe kibao ambacho kimeandikwa barabara ya Ushirika. Hivyo wananchi wana jukumu la kuweka hizo barabara kwa kushirikiana, mwanzo mwa barabara na mwisho mwa barabara. Na pia tunapokuja katika namba ya nyumba, kuweka namba ya nyumba katika jengo la mtu ni wajibu wake yeye mwenyewe. Serikali itakachokifanya itapita kutoa huduma kwamba nyumba hii kwa taratibu jinsi zinavyoruhusu itaitwa nyumba namba 2 au jengo namba 2. Lakini mwananchi kama mwananchi anatakiwa yeye abandike ile namba kwenye jengo lake, kwamba wameniambia kwamba hapa panaitwa jengo namba 2. Namba 2 kuna na visabu kwa maana kwamba zile nyumba tegemezi namba 2A, namba 2C, namba 2D. Mwananchi anawajibika kuweza kubandika hizo namba kwa gharama zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo katika utambuzi wa majina ya barabara na yenyewe ina taratibu zake. Taratibu zilizopo ni kwamba kutakuwa kuna namna gani sasa tunaweza kupata jina la barabara. Jina la barabara, tunapokuwa tunatoa jina la barabara kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvizingatie. Kwanza, ili barabara iweze kuitoa jina la mtu, mtu yule ni lazima awe ana historia fulani ambayo aliwahi kuifanya katika jamii ile, ambayo historia hiyo ni historia endelevu, kwa maana inatoa huduma endelevu. Mfano, mtu alitoa eneo la shule kwa maana ya taasisi ambalo linawasaidia wanajamii kwa ujumla. Lakini pia hata kuita jina la barabara jina la mtu ni yani ni kufikiriwa zaidi, kwamba anafikiriwa zaidi, kwa maana kwamba ana historia ambayo haiwezi kufutika hata yeye kama ameshatangulia mbele ya haki. Kuna historia ambayo haiwezi kufutika. Ni kwa mfano kama hivyo nilivyosema kwamba kutoa eneo kwa taasisi, ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kuhudumia sana jamii. Kwa hiyo mtu akitoka kule akaja akamuuliza kwa nini hapa labda pameitwa Nyerere Road, kwa nini hapa pameitwa Musa Road, ni kwa sababu labda yule Bwana Musa alikuwa ni mtu wa kuihudumia jamii na kutoa, anakuwa anajitoa kwa ajili ya jamii kwa maana ya uzalendo. Lakini pia barabara ili iweze kuwa na jina haitakiwi kuitwa majina ya kuangalia upande wa dini kwa maana ya Islam ama Christian. Hiyo inasaidia ili kuweza kutoa ule mtu kufikiria kwamba kwa nini hapa labda wameita kwamba ni mtakatifu, kwa nini hapa wamesema kwamba hii ni barabara ya Sheikh, kwa sababu inahudumia watu wote. Na kitu kingine, barabara ili jina liweze kuwa sahihi alitakiwi kuwa jina la mkanganyiko, kwa maana ya jina ambalo ni gumu sana mtu akiambiwa anauliza mara mbili mara tatu kuweza kulitamka. Takiwa liwe jina jepesi ambalo lina maana nzuri. Hayo ni taratibu za uitoaji wa majina ya barabara. Zoezi hili la AnuaniZaMakazi na Postcode lina faida kwa wananchi. Faida ya kwanza naweza nikasema kwamba ni upatikanaji wa huduma na upelekaji wa huduma mahala stahiki, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akawa yupo mahala fulani lakini anahitaji huduma fulani. Mfano kwa Nkinga, mtu anaishi kijiji cha Njia Panda, kuna huduma anahitaji. Kama tunavyotambua kwamba lazima kuwe kuna barabara, na kama kuna barabara kuna namba ambazo zimeshawekwa kwenye yale makazi. Kwa hiyo mtu ambaye yupo kijiji cha Njia Panda atampigia muhusika ambaye anahitaji huduma hiyo. Mfano huyo mtu yupo katika kijiji cha Nkinga, mwenye duka, kwamba anahitaji huduma fulani, anahitaji kitu 1 2 3. Atakachokifanya yeye atamwambia kwamba mimi nipo Njia Panda, nyumba namba fulani, lakini ili uweze kufika kwangu unapita barabara namba fulani, au barabara inaitwa barabara ya Upendo. Kwa hiyo yule muuza duka atamuita mtu labda kama ni bodaboda, atampa mzigo huu, atamwambia kwamba nenda nyumba namba 20 barabara ya Upendo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi mtu kupelekewa huduma maeneo alipo. Lakini pia swala lingine katika faida tunayoipata katika AnuaniZaMakazi na Postcode ni ulinzi na usalama. Mtu anaweza akawa amepata tatizo, anaishi kitongoji cha Shagenge ambacho ni ndani ya kijiji cha Njia Panda, akatoa taarifa kituo cha polisi kwamba mimi nimepatwa na shida 1 2 3. Kituo cha polisi watamuuliza kwamba unaishi wapi? Atawaambia kwamba mimi nipo barabara ya Zabron nyumba namba 1A. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wale askari kutoka pale kuweza kufika eneo husika kwa urahisi. Ndo umuhimu wa kuwepo na postcode. Lakini jambo lingine ni upatikanaji ama utoaji wa huduma za kibiashara kupitia mitandao. Kwa hiyo kupitia mitandao, kwa maana kwamba mitandao ya kijamii kwa kutumia simu, mtu anaweza akawa na biashara zake anafanya. Kwa hiyo ikawa ni rahisi ya wale watu ambao wanahitaji huduma ile kuweza kuingia kwenye mtandao na wakajua kwamba huyu mtu anaishi wapi na wakaweza kufanya biashara kwa mtandao. Lakini pia upatikanaji, utoaji na upelekaji wa huduma stahiki katika eneo husika. Kwa mfano, tupo ndani ya kijiji cha Nkinga, lakini kuna huduma inatakiwa kupatikana kutoka katika wilaya ya Igunga. Kwa hiyo kuna mgonjwa labda yupo ndani ya kitongoji cha Ung'ombia, ambapo ndani ya kitongoji cha Ung'ombia ni ndani kidogo, ni ndani ya kijiji cha Njia Panda. Kitakachofanyika hapo ama ni hapa hospitali ya Nkinga referral, wanahitaji waende na ambulance kwa ajili ya kuweza kumbeba yule mgonjwa. Atatoa taarifa tu kwamba mimi nipo kitongoji cha Ung'ombia ama nipo kitongoji cha uwanja wa ndege nyumba namba fulani. Kwa hiyo utoaji wa taarifa, upatikanaji na upelekaji wa huduma inakuwa ni rahisi, kwa sababu wale watu gari litatoka pale litafika mahala husika kufuata barabara husika ambayo inatambulika na wananchi, nyumba fulani ambayo itakuwa inatambulika, yule mtu ataweza kupata huduma kwa urahisi. Lakini pia AnuaniZaMakazi zinaipa mwelekeo serikali kwamba inaelekea wapi kutokana na zoezi zima la AnuaniZaMakazi. Na kufanya AnuaniZaMakazi itaturahisishia pia katika zoezi zima linalokuja, zoezi la sensa ya watu. Kwamba ili tuweze kufanya sensa ya watu lazima njia ziwe zinatambulika, nyumba ziwe zinatambulika, kaya zinatambulika. Kwa hiyo zoezi lile litakuwa ni zoezi ambalo limeenda barabara kabisa. Kwa ujumla wake, wasilisho hili linahitaji ushirikiano wa wananchi, watambue umuhimu wa zoezi la anwani ya makazi, lakini ili zoezi hili liweze kufanyika, linafanyika kwa kutumia au kwa kupitia vitongoji, wenye viti wa vitongoji katika maeneo husika. Kwa hiyo nashauri na ninawaomba wananchi ili zoezi hili liweze kwenda vizuri, na tumeshatambua manufaa yake kwa maana ya faida zake, watoe ushirikiano wa kutosha pale ambapo wahusika ambao wanaendelea na zoezi hili watakapokuwa wamewafikia, Waweze kutoa ushirikiano wa kutosha. Mpaka sasa zoezi ambalo linaendelea kufanyika ni uandikishaji wa namba katika majumba. Kwa hiyo wananchi wabandike sasa, wachukue jukumu la kubandika zile namba kwenye majumba yao ambazo zimeshaainishwa, kuhakikisha kwamba barabara zao wanazozitumia yale majina ya barabara yapo mwanzo mwa barabara na mwisho mwa barabara. Endapo tutafanya hivi, tutakuwa tumeirahisishia serikali na kuona kwamba ni namna gani ambavyo tunaisapoti serikali katika majukumu yake na utekelezaji wa kazi zake inazokuwa inaendelea nazo. Asante.